Habari ndugu wapenzi watazamaji wa vipindi vya Ufugaji Bora TV. Kwa majina naitwa Baraka Jeji Udoba. Mimi ni fundi wa local cage kutoka kampuni ya Ufugaji Bora TV. Sisi kampuni ya Ufugaji Bora tunajihusisha na masuala ya utengenezaji wa local cage na miundombinu kiujumla, yani kuanzia ujenzi wa mabanda ya kuku na utengenezaji wa keji za kisasa au keji ambazo zinatumika kwa ajili ya kufugia kuku kisasa zaidi. Hizi keji ziko za namna tofauti tofauti, lakini leo nitaelezea keji ambayo kama mnavyoziona hizo ni keji za kuku 1800 ambazo tayari tumeshazitengeneza katika eneo la mteja, ambalo banda hili kiuhalisia lilikuwa linabeba kuku 1000 wakiwa chini, kutokana na utaalamu wa square mita kama zinavyotaka kuku wakae wangapi katika square mita moja. Lakini sasa kutokana na mteja huyu kutaka kuongeza kuku wengi na kutaka kufuga zaidi, manake anahitaji mradi wake huo mkubwa, na kutokana na udogo wa banda akasema kwamba kuna kila sababu ya msingi ya kuweza kuwaita Ufugaji Bora TV ili kusudi waje kutengeneza local cage ambazo zinaweza zikafuga kuku wengi katika eneo dogo. Hizi keji ni za mbao kama mnavyoziona, tumetumia material ya kawaida sana, tunatumia wire mesh na gata kama mnavyoziona. Ni keji ambazo zimetulia sana na zimesimama kwa sababu zimetengenezwa na kampuni ya Ufugaji Bora ambayo wao ni mahususi au watu maalum kwa ajili ya ufugaji na pia na utengenezaji wa keji moja kwa moja. Sisi katika swala zima la utengenezaji wa keji ni kitu ambacho tunakijua, yani ninaweza kusema ni wataalamu wabobezi wa hizi kazi. Kwa hiyo hatuteteleki wala hatutengenezi vitu ambavyo sio vizuri kwa mteja. Manake tunatengeneza kitu chenye uhakika na chenye ubora, chenye quality nzuri, ili kusudi mteja atakapoamua kusema sasa anafuga, asifuge akiwa na wasiwasi juu ya keji zetu. Nini maana ya faida hizi keji? Hizi keji kwanza zina faida nyingi sana ambazo leo hii nikisema nizielezee kwa pamoja sitaweza kuzimaliza, na zina faida zake nzuri sana ambazo leo hii naweza nikagusia chache, na wewe ndugu mtazamaji au mfugaji mwenzangu ukapenda na ukatamani kutengenezewa keji kama hii. Haya material ni mbao ambazo wewe huenda unaishi katika mazingira hayo, unaweza kukuta mbao ni kitu ambacho ni rahisi sana kukipata. Sisi kama Ufugaji Bora utakapokuwa katika mazingira material, maana yake ukishapata material kama haya na ukahitaji kutengenezewa keji, sisi kwetu ni simu moja tu, tunafika site na kuweza kukutengenezea keji yenye ubora na mzuri kama hii. Kuna baadhi ya wateja ambao tumekumbana nao wameweza kutengenezewa keji, lakini zile keji zilikuwa na mapungufu kadha wa kadha. Mfano, katika mapungufu hayo unakuta mteja akatengenezewa keji inakuwa imebana, inakuwa ndogo, space yake ndogo, na pia unaweza kukuta hata mfumo wa maji jinsi ulivyowekwa haujawekwa sahihi. Kitu kingine cha kushangaza au ambacho kinatatiza wafugaji wengi, wanatengenezewa baadhi ya keji na kampuni zingine, na hizi keji zinakuwa kidogo zina tafarani, ni kutengenezewa keji ambayo haina milango. Yaani keji inakuwa haina milango ya kuku kama namna hii, kwamba keji inakuwa imeshafungwa kote moja kwa moja. Ukimuuliza mteja anasema aliambiwa na fundi kuku atapitia juu sehemu ya kinyesi ndo wanaweka kuku, lakini kiuhalisia ni lazima keji iwe na milango na iwe na partition nzuri, iwe na sehemu ya kutiririsha mayai, iwe na sehemu ya kulia chakula, iwe na sehemu ya kunywea maji, iwe na sehemu ya kukinga kinyesi. Hiyo ndio keji itakuwa imeshakamilika katika ubora mzuri na mtu anaweza kuitumia katika masuala yake ya ufugaji. Sasa niguse kwa uchache faida za keji ambazo tunaweza kuzitumia ili kuweza kufanikisha malengo yetu au kufanikisha kile ambacho tumekikusudia katika ufugaji wetu. Tunapozungumzia keji, maana yake ni tuseme ni kitu ambacho kinaweza kurahisisha baadhi ya mambo ili yasiwe magumu sana au ili yasiwe mengi sana. Jambo la kwanza, unaposema unatumia keji, tafsiri yake nini? Kwamba unahitaji kutumia eneo dogo kufuga kuku wengi. Maanake keji inakaa katika mfumo wa kubeba kuku wengi, alihali inachukua eneo dogo katika banda lako. Mfano mzuri nimeshakwambia, hili banda tungefuga kuku kwa kawaida, tungefuga kuku hapa wangekaa kuku 1000 kutokana na ukubwa wa banda hili, lakini kwa sababu tunatumia keji tumeweza kuweka kuku 1800. Hii ambayo ni hali ya mteja kuweza kufurahi na kushangaa.
Kitu kingine katika masuala ya maji, mnavyoona mtiririko wake unakuwa mzuri, masuala ya chakula. Kwa maelezo zaidi ili tuweze kufafanua zaidi mambo yaliyopo, tupigie simu kwa namba zinazoonekana hapo karibu.